Ndugu mtazamaji wa Kitoko TV, jamani, kama alivyokueleza kwamba tujaishia pale, baada ya kuona mazingira mji ambao unakwenda kuona wa BS kwa ujumla. Sasa hivi inabidi tufike kwa viongozi baadhi ambapo wapo wanamiliki mji huu na kuwaendesha watu wao kwa kuishi kwa usalama salimini. Hatujaishia tu pale, sasa hivi tupo na Neno wa Pili. Sasa hivi unakwenda kumuona kwenye runinga zetu hizi za jamii za Tanganyika nani Kitoko TV, na sasa hivi tutaweza kupiga naye story kujua mengi zaidi sana, hususan ni wewe ambao hujui chochote kuhusiana na BS kiundani zaidi sana. Nikukaribishe tu uwe pamoja na mimi uweze kujua mengi zaidi hususan na kanisa lako hili hapa la Malkia la kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, na tupo makao makuu sasa hivi na kwenda kuyajua mengi zaidi sana. Karibu sana. Nimkaribishe sasa hivi akwende kujitambulisha kwa majina, watu wamtambue. Najua kwamba unamfahamu, labda umewahi kumuona, lakini kwa majina ni muhimu sana, labda kwa mtu ambaye amjui aweze kumfahamu zaidi sana kiundani. Karibu sana, jitambulishe kwa majina, unaitwa nani na upo kwenye sehemu gani kuendesha hili kanisa la tatu kwa sasa hivi?
Ndio maana mimi naitwa kwa jina la Waiselelwa Neno wa Pili.
Asante sana. Hii Neno wa Pili nakwenda kumaanisha nini, labda kwa wale ambao labda hawajui, ambao wapo tofauti na kanisa hili la tatu?
Na maana yeye ambaye aliyeanzisha kanisa hili
Ndiyo.
yule anaitwa Tata Waiselelwa Neno.
Asante.
Wakati alipotoweka mtariki 11 mwezi wa kwanza mwaka wa 2020 katoweka, basi tukafanya kazi ambayo tunaombeka, au wengine wana lugha zingine wanaongea mafungo, lakini sisi tuna seremoni zetu ambayo tunafanyaka.
Ndiyo. Ndiyo, ndio. Ndiyo.
Baada ya yeye kutoweka, tukafanya vyetu, kukaonekana sasa njoo Neno wa kwanza.
Aha.
Baada yake na yeye kukawa alifanya kama muda wa miaka 2.5, na yeye mwili ilikuwa dhaifu na matatizo mengi, naye vile vile katoweka, kaonekana sasa Neno wa Pili.
Ndiyo. Ndiyo, ndio.
Na Neno wa Pili njoo mimi, sababu wakati mtu amezaliwa na jina lake la asilia, wakati anapovikwa haya madaraka ya kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, moja kwa moja anabadili jina lake kulingana na stati ya kanisa.
Mtu wa mbele. Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Je, vipi familia ilikuchukuliaje labda kwa namna moja au nyingine kuona labda umebadilisha jina na kuingia kwenye jina ambalo umekwenda kulipewa sasa hivi? Je, ilichukuaje labda kwa kukuwa na tafaruku yoyote wala vurugu yoyote na kusema pa hamna, usifanye hivyo, usiamue hivyo?
Basi kulikuwa naweza nikaongea kama saa vile vumbuazi ndani ya familia yangu.
Ndiyo, ndio.
Kuna wengi ambao waliona na mimi nitatoweka, nitakufa.
Ndiyo, ndio.
Wengine wanaongea ile lugha, wakashikwa na kibaridi cha kuona kama labda gisi hao mbele walitangulia na mimi vile vile nitatangulia.
Wasiwasi lazima uwepo. Ndiyo, ndio.
Nikamwambia watu wasiogope, wasinyambe woga. Mwanadamu ana siku zake ambayo Mwenyezi Mungu ameziweka na lazima zinapotimilika hakuna ubishano na Mungu.
Za kuishi. Lazima aondoke. Ukawatia nguvu kwa namna hiyo.
Nikawatia nguvu na wao katika ile changamoto wasiogope, wasinyambe woga, sababu hata wale ambao hawapiti kwenye hii kiti wanatoweka.
Wa. Ndiyo.
Hii ni kawaida ya mwanadamu, unapozaliwa lazima utoweke.
Ndiyo, ndiyo. Sasa hivi una muda wa takribani kipindi gani labda tangu upewe wadhifa huu na uweze kuongoza watu wako? Una muda gani labda kwa haraka haraka?
Hivi nina sababu nilisimama tariki 13 za mwezi wa sita mwaka wa 2022.
Ndiyo.
Kwa leo hivi nina mwaka mmoja na miezi karibuni sijui kama 9 hivi, sababu ni mwezi wa sita njoo mtatimiza tarehe 13 za mwezi wa sita njoo mtatimiza miaka 2.
Ya kutosha. Ndiyo, ndio. Asante sana kwenda kumuona hapa ni Neno wa Pili ambao sasa hivi amekwenda kusimama, na hapa tuliopo ni makazi yake. Sasa hivi tupo ndani kwake tukiendelea kuenjoy namna moja au nyingine na kwenda kuona moja kati ya rangi ambayo imetawala sana ya kijani, ni kuashiria kwamba tupo kwa Neno wa Pili. Lakini tukabidi kujua mengi zaidi sana, maana kuna watu labda wapo nje ya Kongo hii ambao wapo Tanzania na sehemu zingine wanaweza kujua mengi sana kuhusiana na wewe. Kitu gani labda ambao unakwenda kuambia watu ambao wapo nje na Kongo ambao sasa hivi wewe hupo ambako unakwenda kuongoza ambao ni watu wako wapo sehemu zote zile?
Mimi naweza nikaongea, unajua wakati watu wanapokuwa kwenye mchakato kama huu ambao sisi tunatangaza, sio jambo rahisi kwa mwanadamu kutuelewa mapema, sababu baba yetu mwenyewe ametuzaa Tata wa Iselelwa Ameanzisha kanisa hili tariki 3 za mwezi wa 11 mwaka 1983.
Ndio, ndio.
Katuambia tujue ya kwamba mabadiliko ya nchi imeonekana. Mwenyezi Mungu amevikwa, ameshukia ndani ya mwili wake. Yule ambao watu wanasubiria Yesu atakuja, ufalme utakuja, moja kwa moja umetokea ndani ya mwili yake. Na kulingana na hili yeye sasa anakuwa ni watatu. Israeli ni watatu. Sababu wa kwanza alikuja katika jina la Musa, wa pili kaja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, watatu sasa ndiyo yeye ambaye anasubiriwa kulingana na kitabu cha Mathayo 28:19 kinapoongea juu ya swala la Utatu Mtakatifu. Na kama ni Utatu Mtakatifu, lazima utimilike ndani ya miili mitatu ambao inavalishwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, watu wa kimataifa wanakwenda kuwaelewa kwa namna nyingine tofauti kabisa na nyinyi mliopo. Nakuta wanawaelewa kwa namna nyingine tofauti kabisa, na inatokana na labda jinsi ambavyo mmejitenga na mnavyokuwa kwa pamoja. Unaweza ukawaambiaje kuhusu nyinyi kukaa kwenye sehemu moja ambayo inaitwa 2BS na BS? Ukienda hapo utakutana tu na watu wa kanisa la tatu peke yake, tofauti na watu wengine. Je, ilikuwaje labda mkaweza kujitenga wenyewe na mkakaa nyinyi kwa nyinyi na mpaka watu wa mataifa wakawa wanawaelewa kwa namna nyingine? Unaweza ukawaambiaje kitu gani labda hapo?
Naweza nikaongea kama unaona, Mwenyezi Mungu mara nyingi hapendi wakati anapofikia watu mwanadamu, wale watu wawe na mila mbovu. Lazima aje na maadhibisho mapya, na ile maadhibisho mapya naomba awe na miji yake, sababu Mwenyezi Mungu anajengaka miji yake. Njo shabaha ya watu kutuona. Hata mkipindi cha pili kama anaweza gusia wa ndugu zetu Eglise Protestante, walikuwa na sehemu zao ambao ni za Ukristo zenye hazipashwi kuishi wengine watu ambao huenda wanavurugu tofauti, wanaweza wakaharibu jina la Mwenyezi Mungu kupitia jina la Yesu. Na ndio maana na sisi ilikuwa wajibu tukuwe na sehemu zetu za maabudio zisizofanana na wengine. Unapofika ndani ya miji yetu, sawa huku Ubembe au Kongo, ziko tofauti na gisi wengine watu wanaishi. Ni mingine ambayo inapasuliwa kwa namna moja kama nyingine ya kizungu. Hakuna tatizo eti huyu anaweza akakosi sehemu ya kuingia na gari au baiskeli yake. Njia zote zipo wazi na mazingira ambayo tunaishi ndani ina masehemu ambayo imeachwa juu ya watu kupumua vizuri, wapate hewa. Sasa unapoenda huku nje hapa utakutana watu wanaishi sawa vile nyama porini. Maki ni kama vile watu wanakosa viongozi vya kuwaongoza.
Nimekwenda kuliona kabisa baada ya kuzunguka baada ya mitaa ambayo iliyopo hapa, mkwenda muenda kuikata vizuri kabisa na watu wapo wa kutosha. Na vipi kuhusiana baada ya hapo, jamii iliwachukuliaje? Labda kuna uwezekano labda mtu wa kimataifa akaja kuingia huku na akaweza kutongoza na akaweza labda kufuata utaratibu ambao nyinyi mnautaka na akaweza kupewa mwanamke?
Haiwezi ikawezekana, sababu haya ni katika maikulu ya kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Ndiyo.
Kama wewe ni jangili au wewe ni msharati, kama wewe ni muuaji, hatuwezi hata siku moja sisi kukukaribisha, hata kuja kutembelea huku baada ya masaa ambao inapowekwa sawa vile kwa mchana mtu anaweza akatembelea ndugu zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Utofauti na mchana, kama ni usiku, hata kuja kutembea hairuhusiwi.
Ndiyo.
Sisi tunakamata ulinzi wa miji yetu ili tuwe katika amani, sababu tunapokuwa sisi wenyewe tuna amani. Huenda yule ambaye anaweza akaje akatutembelee ana masuala mengine, huenda sisi hatuyaelewa. Ndio maana tunafukuza watu.
Ndiyo.
Ndio maana watu sasa sawa huku Kongo kwenye tulianzia katika kanisa hili walituchukua vibaya wanapoona sisi tunawatenganisha, wasitusogelee kwa mabaya. Kama ni kwa mema, sisi tupo tayari kuwa pamoja nao. Sasa kama ni mtu ambaye anakuja kunitembelea au ndugu mwingine, ule ana wazi kama atafanya mwezi, mwaka, anaweza akafanya, na baada ya hapo anarudi. Lakini tunajulisha vyumba husika vya site, sababu sie tuliishi sana na Wafaransa. Makao yetu ina wa chef de cité.
Ule chef de cité unapofikiwa na mgeni, ni yeye njoo mtamfikishia habari nina mgeni kwa ili aje akaongee naye ampatie, atafanya siku ngapi, atarudi au vipi. Anapomaliza kama ni muda wa wiki, mwezi, inapoenea lazima anatajika arudi.
Unayemuona hapa kwenye TV zetu hizi za Kitoko TV ni moja kati ya viongozi ambao wanakwenda kukiongoza kanisa la tatu, na mazungumzo yake ni kama hayo unakwenda kuyasikia, akikupa direction, mwongozo, labda kwa wewe ambao hujui zaidi sana kiundani wako vipi, na ni mtu ambaye ni neno wa pili, amekwenda kukwambia namna gani neno la pili kuja kutokea, amekuelewesha, lakini tukaweza kujua mengi zaidi sana. Je, serikali kama leta iliwachukuliaje sasa baada ya nyinyi kujitenga, kukaa sehemu zenu tu na kuwepo na baadhi ya masharti, yani mnajichukulia labda baadhi ya sheria ambazo mmetengeneza nyinyi kama nyinyi, leta iliwachukuliaje labda kiongozi wangu?
Serikali zetu hapo mwanzo njuu kulikuwa sawa vile mzito, lakini walituelewa sababu walifanya utafiti wa kutufuatilia ili watambue ni shabaha gani, ni nini, ni kanisa au kuna malengo mengine ya kisiasa au vipi.
Ndio.
Lakini wanapofanya uchunguzi walifika mwisho wakaona ni neno la Mungu. Na mpaka hivi tuna majirani wenyewe hawako wa kanisa, tunaishi nao kwa usalama.
Ndio.
Na serikali mpaka hivi lilifikiria mpaka hatua ya mwisho ya kutupatia vibarua husika vya kanisa.
Kweli kabisa.